Timu ya wananchi, viongozi wanafanya vizuri, tuwasapoti, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanakuja kwenye media kama hizi kwa sababu wanaona pengine kuhojiwa ni jambo rahisi, wanakuja wanaichafua klabu. Kuna shabiki mmoja anajiita Dosa Yanga, anaingia kwenye media anachafua uongozi, anachafua klabu ya Yanga, taasisi kubwa. Kwa hiyo kitu kama hicho hakipendezi. Ukiwa shabiki au mwanachama wa Yanga, kama una jambo lako, kwa sababu sisi tuna klabu pale, tuna makao makuu, uje kama una changamoto zako uzieleze, kama una ushauri, una maoni yote unatoa. Lakini unapoingia kwenye media na kuanza kuwashutumu viongozi, kuwazungumzia vibaya viongozi, na kwa jambo ambalo halileti picha nzuri. Mimi yule kama mwanachama mwenzangu na shabiki mwenzangu wa Yanga, namsina na mkanya tu kwamba aache kuibomoa klabu anapoona media kama hizi, kwa sababu ni swala ambalo halipendezi, kwa sababu mwisho wa siku anatengeneza chuki kwa mashabiki wa Yanga, inaweza ikampata tatizo lolote alafu akashindwa namna ya kufanya.
Meja yule ni rafiki wako wa karibu, kwamba mmeshindwa kulizungumza hili ndani mpaka uje ulizungumzie kwenye vyombo vya habari.
Of course yeye azungumzi na mimi, anazungumza kwenye media. Sasa yeye anapozungumza kwenye media na media sisi tunaweza kuzungumza nazo, kwa sababu yeye anachofanya ni kumzungumzia Ally Kamwe vibaya, kumzungumzia Engineer Hersi na timu ya Yanga na kuipamba Simba. Ukiwa mwanachama ushabiki wa Yanga, huwezi kuipamba Simba kwenye media, kwa sababu ni vitu ambavyo vya bure, mtu anakuja na kuhoji. Sasa ni kweli tunatafuta majina, tunatafuta tujulikane, lakini katika namna ambayo ya ustaarabu, umeelewa? Kama yeye ni mwanachama wa Yanga, anatakiwa kama ana tatizo la, kwa sababu katiba yenyewe inajieleza. Kuna vikao, kuna mikutano, kama ana hoja na vitu vya msingi, ni rafiki. Lakini unapokuja swala la Yanga, urafiki tunaweka pembeni, tunaizungumzia Yanga, hii maslahi ya Yanga, sio maslahi ya mtu binafsi. Kama ana changamoto zake binafsi, awaone viongozi, lakini anapokuja kwenye media anaanza kuzungumza mambo ya ovyo ovyo. Kwa kifupi, mimi ni rafiki yangu, lakini amenikwaza sana.
E bana Meja, ulikotoka na ulipohamia ni moto baada ya moto, moto juu ya moto. Niambie namna ambavyo hivi sasa unaumia kumuona Simba akiwa ameketi kileleni na wewe ndiko huko ulikotoka.
Mimi mambo ya Simba hayanihusu, mimi naiangalia Yanga namna ambavyo inavyoshinda. Mimi swala la Simba linihusu tena kwa sababu nishatoka. Ujue ukimwacha mwanamke, yani kwa kumpa talaka au nini, unatakiwa unafuta na namba yake kabisa. Sasa umemwacha mwanamke afu namba yake unayo, maana yake huyo mtu hujamwacha.
Sasa bahati mbaya mwanamke ulioachana naye una mtoto umezaa naye.
Mimi niambie nizungumze habari za Yanga, habari za Simba mimi siani siko nazo, kwa sababu leo tunashangilia ushindi wa goli 6 na hii ni Valentine Day. Ukiniuliza masuala ya Yanga nitafurahi zaidi kuliko kuniuliza habari ambazo yeah.
Ni Valentine's Day umesema, hizi bao sita una dedicate kwa nani?
Na zidedicate kwa familia yangu, mke wangu, watoto pamoja na wana Yanga wote. Yani kwa kifupi usiniulize habari za Simba, leo ni siku ya furaha sana. Ni kuzungumza habari ya Yanga na ushindi na namna timu yetu inapokwenda.
Hat-trick ya Stephane Aziz Ki na jambo lake ambalo siku ya kesho anakwenda kulifanya, unadhani limeongeza uthamani kiasi gani?
Limeongeza thamani kubwa sana. Umeona namna ambavyo yeye anashangilia, anatembea uwanja mzima, yani ni vibe la kutosha, kwa sababu unaenda kwenye shughuli ya kutoa posa, sio ya kutoa mahali, alafu tayari una ushindi wa, yani umepiga hat-trick, alafu hapo hapo pia umekuwa mchezaji bora. Yani ni vitu vya kufurahia, na siku ya Valentine, siku ya wapendanao, manake naamini sasa hivi akirudi kwa mpenzi wake pengine kuna maua, kuna nini, ni jambo ambalo mimi binafsi nimefurahi kuona niko katika siku nzuri, na niko uwanjani nimefurahi pamoja na wanayanga wenzangu.
Kwa namna unavyoitazama Simba, unaona imejengeka au bado inaendelea kujijenga?
Kocha wa Simba mwenyewe anasema wanaitengeneza timu. Sasa kama kocha anasema hivyo, mimi nani? Kwa hiyo acha tuchukue hiyo kitu cha kutengeneza timu. Na hawajafanya hivi kwa bahati mbaya, kwa sababu walishaona kwamba kuna sehemu wamebugi step, kwa hiyo wakabidi ili kupunguza zile kelele za Mangungu na Try Again, wakaamua waje na mfumo huu. Hii haijaja bahati mbaya. Usifikiri kwamba amesema tunatengeneza timu. Kuna sehemu kelele zilikuwa nyingi na waligundua kwamba timu yao tayari ishapoteana. Kwa hiyo wakatengeneza sentence ya tunatengeneza timu ili wakikosa chochote isiwe story. Yeah.
Umefurahia hat-trick ya Stefan?
Mno, na nilitamani aongeze magoli zaidi, lakini nadhani hayo yanatosha. Lakini kiukweli kwa game tulivyocheza tulikuwa tumeshika katika engo zote, kwa hiyo tulikuwa tuna uwezo wa ku create zaidi ya magoli hayo 6, lakini kwa ushindi huu pia ni ushindi mkubwa.
Yaani yavuke hapo kwenye matatu.
Manake sasa ili anayekuja mbele yetu asituzoee, yani kila mtu anayekuja aje kwa tahadhari kubwa sana.
Idadi ya mabao ambayo Young Africans wanavuna msimu huu yamekuwa ni mengi zaidi tofauti na msimu jana ambapo yeye alikuwa kaongoza ligi pamoja na kuchukua kikombe. Lakini vipi ambavyo unatazama tofauti ya alama moja ya yule aliyeketi kileleni na huyu ambaye anafuatia nafasi ya pili mwenye idadi kubwa ya mabao kuliko hiyo alama moja, vipi ambavyo tarehe 8 itakavyokuwa?
Hakuna alama moja kama labda nayo unazungumza kishabiki. Sasa hivi sisi ndio tunaongoza ligi, nani mwenye alama moja? Sisi ndio tunaongoza ligi, Yanga. Sasa unaposema alama moja, mchezo ni nini?
Wana mchezo wa kiporo,
Hakuna swala la mchezo. Tuna leo sisi tunaongoza ligi, si mpaka wacheze, si hawajacheza. Sasa alama moja ni ipi? Sisi Yanga ndo tunaongoza ligi. Yaani zungumzia kwamba Yanga anaongoza ligi, wao mpaka wacheze. Wasipocheza, sisi tulicheza na JKT tukatoa suluhu hapa. Kwa hiyo who knows? Sisi ndo tunaongoza ligi Yanga.
lakini suluhu yenu waliishangilia zaidi kwa kuamini kwamba wanao uwezo wa kukaa kileleni.
Na sisi tunashangilia. Hata umeona KMC tumewafunga goli 6 lakini moja ameshangilia.
Unapokuwa kwenye furaha kwa wakati huo ushangilia. Sisi tunashangilia kwa sababu tunaongoza ligi. Hatushangilia tumempiga mtu sita. Yanga anaongoza ligi. Yeye kama atakuja sijui lini, sijui lini, si hatujui. Tunachojua sisi tunaongoza ligi na inavyoonekana hapa sisi tunaweza tukacheza mchezo mwingine kabla yao. Kwa hiyo tutaendelea kuongoza ligi tu. Kwa sababu sisi hiyo kipolo cha kwao sisi hakituhusu.
Na kipolo kinaweza kikachacha vile vile.
Yaani sisi tunaongoza ligi na timu yetu iko vizuri na tuna magoli mengi.